Akawa gavana kipindi cha pili, pia aliwahi kuhudumu sekta ya uwaziri. Kwa hivyo nampongeza sana Rais William Ruto kwa kuweza kutuchagulia kijana wetu, mtoto wetu, manake kila mwambia ngoma huambia kwake. Kwa hivyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais na vile vile viongozi wetu wa ODM, kulingana hivi sasa nchi ilivyochafuka, kitu muhimu ni watu washikane, watu wapeleke gurudumu la Kenya mbele, kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana. Na mimi nina uhakika na naamini kwamba hapa kwetu Mombasa Ali Hassan Joho aliweza kutoa vijana wengi katika umaskini, mimi nikiwa mmoja wao. Na vile vile Mungu amjalie apitishwe katika bunge, na mimi nina imani kwamba bunge la kitaifa litaweza kumpitisha ili vile vile ahudumie Kenya nzima na hapa kwetu Mombasa vile vile aweze kutusaidia. Kwanza mimi nilikuwa nimemiss sana. Watu walikuwa wananiita mwoshaji vyombo. Ikiwa kuna fursa kwenda kuosha vyombo kwako waziri, mbona safi tu, fresh barida yani. Na twafurahia sana, manake nimesema muambia ngoma huambia kwake. Kwa hivyo sisi watu wa Mombasa yani tumeonesha kwamba Joho ni yule yule na Joho bado twampenda na tumefurahia yeye kuwa waziri.
Mimi kama jamii tunaishi na walemavu hapa Mombasa, tumefurahia sana kupata fursa hii kuweza kujiwakilisha kikamilifu, kuonyesha furaha yetu ambayo tumepata kama wakazi wa Pwani. Tunashukuru sana Waziri Ali Hassan Joho kupata wizara, na ni mtu ambaye amekuwa gavana hapa Mombasa, amekuwa kijali kila aina ya kategori ya watu, na tuna imani kwamba katika hiyo nafasi ambayo amepata ya Blue Economy, tuna imani kwamba vijana na kila mmoja watapata nafasi za kazi, na tunashukuru sana.